Hebu andika hapo Shalom Kenya, because nilikuwa naangalia namna hii kitu nikaona kuna na wakiomba inakuwa vizuri, na Mungu anaweza kutuepusha hili jambo. And when I saw this prominent person akiwa ameresign leo, akiwa ameresign, nikasema ni hatua nzuri pia ya kumponya yeye. Kuresign kwa kuna somewhere tu because niliona akiresign na it happens, it has already take place. He resigned today. Don't know if it was today or yesterday. One of these prominent leaders. One of these prominent leaders. So yule, when I saw these things, I felt pain. Nilisikia uchungu sana kwa ajili ya President William Ruto. Maana siasa yake itabidi ichukue mkondo mpya, na hapo ndio ile prophecy ya betrayal ambaye nilisema ita take place. Unaona, ita take place. So kuna mambo kama hayo, so we have to pray. We jamani, lakini namuomba Mungu na nawaombea hao viongozi sababu ni wa maana, especially huyu mwingine ambaye najaribu kuficha na najaribu kuficha jina lake, but I can call him Prime Minister. I can call him Prime Minister because the position he has right now is acting as a prime minister, so something like that. So I was wondering and just to imagine pap pap Ruto anaondokewa. Unaona, at the time ambao anahitaji hawa watu, at the time ambayo anahitaji hawa watu, and then wanaachana hivyo, unaona. So I'm still praying about it because Mungu anaweza akatenda. I'm still praying about it. Na najua tu Mungu atatenda. Andika tu hapo Shalom Kenya. Andika Shalom Kenya. Mungu aongezee hata 15 ama 20 miaka ama 30. 15, 20 miaka. You see.
Andika tu hapo Shalom Kenya. Thank you. Andika tu Lord have mercy. Lord have mercy. Ni kweli wakati yao imepita, ni kweli wakati yao imeisha, imepita, imefikia ukingoni, but Mungu anaweza akalete huruma na neema na rehema zake. Mungu anaweza akalete huruma na neema na rehema zake. Yeah, maana ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa rehema. Unaona? Ni mwingi wa rehema. So itasababisha political changes in the land. Political changes in the land. Itasababisha a very big political changes in the land. Unaona? A very big political changes in the land. So we need to pray. We need to pray. We need to pray. So Gachagua atacheka. Naona? Atacheka. You see. Atacheka. Alafu yeye baadaye atachekelewa. Alafu ilisema itaenda hivyo, wanaenda wakibadilishana. Hawa wanacheka, hawa wanacheka, hawa wanacheka, hawa wanacheka, hawa wanacheka, hawa wanacheka. Unaona? So yeah, itaenda hivyo. Baadaye wale watu watakuja pamoja wote, alafu wataanza kusambaratika tena 2030 na 2031, 2030 na 2031. Unaona? 2030 na 2031. You see? So hata nilikuwa naomba sana huyu ana act kama prime minister, basi hiyo wakati ikifika ya ule mti mkubwa akuwe uhai, hata apewe rasmi hiyo ya prime minister. Lakini tatizo, challenge ni kwamba kama atafika, kama atafika, kama atafika. Challenge ni kufika, but akiombewa atafika, akiombewa atafika, akiombewa atafika, akiombewa atafika. So kufika is very challenging, na unajua amejitolea, amejitolea. He worked for it, but challenge ni wakati inashuka inakuja, challenge ni yeye kufika hapo akiwa uhai. Unaona, yeye kufika hapo akiwa uhai. That's why I said that then sababu ya hiyo basi inabidi wampatie Kalonzo, inabidi wampatie Kalonzo, but he has to pray a lot. He has to pray a lot because I told you I saw Kalonzo serving Kenyans. I saw Kalonzo serving Kenyans. And Kalonzo will be serving Kenyans. No, will be serving Kenyans. So I saw him serving Kenyans. Even this Matiang'i you see, he will be serving Kenyans. He will be serving Kenyans. Unaona? Na wakati huo Gachagua atakuwa anakula pesa zake. Wakati huo Gachagua atakuwa anakula pesa zake. No. Wakati huo Gachagua atakuwa anakula pesa zake. Pesa zake. That's why I said Gachagua asinyamaze. Asinyamaze na asizuiliwe kuongea. Because after election hatakuwa anaongea sana. Hata watu watakuwa wanasema, kumbe Riggy G anaweza nyamaza. Mtu akisha kuwa na chakula kwa mdomo hawezi akawa anapiga kelele, lazima kuwe na table manners. Lazima kuwe na table manners. So wakati huo Rigathi Gachagua atakuwa ana maintain table manners kwa sababu he will be having a lot to chew. A lot to chew. Atakuwa na table manners. Table manners. Atakuwa na nyamaza kwa sababu huwezi kuwa unakula na unaongea. Hapana, hapana. So wakati huo Gachagua atakuwa na table manners, atakuwa ametulia na watu watakuwa wanauliza, Riggy G anaweza, kumbe anaweza nyamaza. Unaona, kumbe anaweza nyamaza. That's why I told you, musibaguane, musitengane kwa misingi ya kikabila, dini na nini.
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe 2
Kwa stori za nini?
54
Across all social media platforms.
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.